Lakini nimeambiwa huyu Kasongo na watu yake, Murkomen, Sudi, Faruk, wale watu yake ya ndani wamejua anaenda nyumbani. Wanasema ati ni injury time kama ile ya football. Sasa kazi ni kuiba ile kitu yote imebaki, hata kuuzia sisi mafuta substandard ya kuharibu magari yetu. Wewe Kasongo, endelea iba kila kitu, iba kila kitu, take everything you can. Chukua mashamba ya Masai, chukua kila kitu, hata mabibi ya watu ukitaka kuchukua, chukua. Fanya what you want to do, but I want to assure you next year utakuwa one term na utaenda nyumbani. Tumekubaliana? Wangapi wanasema aende one term, one term, one term, one term? Nimeona huyu mzee anaitwa Atwoli. Mzee amepotea kabisa. Ati ni siku ya wafanyikazi, kuliko atetee wafanyikazi anasema ati two term. Payslip has been raided. Wafanyikazi wanalia. Wamekatwa pesa ya housing, wamekatwa pesa ya NSSF, wamekuwa taxed 47%. There is nobody to talk for them. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term, na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi. Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka na ataenda nyumbani. Kwamba Atwoli anaunga William Ruto mkono, kwa sababu Atwoli akikuunga yeye mkono lazima ufanye nini? And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yeah, si ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, another Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together we shall liberate our country. We have no other country. Na hii mtu hana adabu. Jana ametukana Raila Odinga. Ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala. Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani, anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha, kwa sababu Raila ako Zayuni. Ako Zayuni, hayuko Zayuni? Nani amesafirisha yeye? Nani amesafirisha yeye? Hata kama umesafirisha Raila, mbona unajigamba kwa Wakikuyu ati vile ulisafirisha Raila? Mbona unatukana Wajaluo ukija Kikuyuni? You think people are foolish. You are playing communities against each other. Ukienda kwa Wajaluo unatukana Wakikuyu. Ukifika kwa Wakikuyu unatukana Wajaluo. Na unafikiria watu ni wajinga. Your time is up. Wakenya wamekujua. Na mimi ninakujua zaidi. And I want to tell Wajaluo, mimi niliambia nyinyi, huyu William Ruto atamaliza ODM. Imekwisha, haijaisha? And I told you, mkanipigia kelele. Mkanipigia kelele. I told you. Huyu alikuwa anasema, "Oh, Rigathi ni mkabila." Sasa jana, juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongeleshe Wakikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongeleshe Kiingereza, Ama Kichinese. Ni ujinga, si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Masai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Akienda kwa Wajaluo anaongea, anasema pima sima ile life. Anaambia Wajaluo ile Wakikuyu, nilikosana na hawa hata kama walimpigia kura kwa sababu hakutaka nilete maendeleo hapa. Sasa mimi nimeleta maendeleo hapa, ndio wananichukia. Kwa hivyo msijali, na hii kiti ya deputy president nitapatia nyinyi, nitapatia huyu Wanga ama Oburu. Nasikia? Sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amebeba ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangetaka reli, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu. Unajua lazima upange pange maneno. Huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa GK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho. Unasikia? Sasa anaambia watu pale mlimani, mimi nawapenda, hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa, inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day. Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda, ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu, na anafikiria tu watu ni wajinga. Watu wanamwangalia wanasema huyu William Ruto alitudanganya tukamchagua, anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship. Stop pitting communities against each other. Today as we speak, 3 weeks ago, Kasongo alisema watu washikwe, mkubwa ya pipeline, mkubwa ya EPRA na PS ya petroleum. Makosa yao wameleta mafuta substandard, ambaye walileta mafuta iko na sulfur 40 milligrams per kilogram. Akasema wameleta mafuta substandard, akawafuta kazi na akawashika. Mimi nikasema hakuna kitu kama hiyo, hii ni vita ya biashara. Wale walijaribu kupanga biashara bila Kasongo kujua. Kasongo ndio anafanya biashara yote. As we speak, kampuni ya Kasongo ile mafuta substandard amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini of a lower quality kuliko ili ililetwa na wale alifukuza.
Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambayo itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu?